Yeah.
Bwana, sio mbaya mwanangu. Sasa huyu mshikaji wetu BEKA FLAVOUR bwana, kitu ambacho kimemweka ndani ya entertainment page number 2 bwana, ni kwamba jana mshikaji ameachia mchongo wake mpya in town.
Ameachia ngoma mpya.
Ameachia ngoma mpya mzee.
Acha kabisa.
Assalamu alaikum. Ndio ngoma inafahamika kwa jina hilo mzee wangu.
Assalamu alaikum. Hivi kwa Kiswahili tunasemaje, shehe wangu?
Amani iwe juu yako.
Amani iwe juu yako.
Ya, salamu alaikum. Kwa hiyo BEKA FLAVOUR bwana ametutakia amani washikaji zetu.
Mambo. Yeah, for sure.
Umeona bwana nini ambacho kipo katika hiyo mchongo? Kwanza kubwa zaidi katika yote ni hii ni ngoma ambayo inaenda katika mtindo wa mapiano. Umenipata bwana.
Amapiano for sure. Yeah.
Lakini pia naweza nikasema kwamba ndo mapiano ya kwanza kutoka kwa BEKA FLAVOUR.
BEKA FLAVOUR.
Ikumbuke mshikaji hakuwahi kuimbaga kabisa mapiano.
Yeah, hajawahi kutoa mapiano kabisa.
Umenipata bwana? Ya, hakuwahi kabisa. Kwa hiyo hii ndo ya ngoma zake fulani za kimapenzi mapenzi nini, bongo flava nini.
Ngoma zake ni za kulialia tu kipindi cha nyuma. Kama unakumbuka kuna ngoma inaitwa Nakupenda au vipi?
Ya, Zote za kwake hizo.
Kuna ngoma inaitwa Libebe ambayo alitoa kama mwaka mmoja uliopita. Lakini kuna ngoma inaitwa Sikinai. Yaani masuala fulani ya mapenzi. Mara nyingi BEKA FLAVOUR anaimba mapenzi sana kuliko hizi ngoma ambazo.
Ndo zake huyo mshikaji.
Kuna ngoma ambayo alimshirikisha mtu mzima Mr Blue inafahamika kama Tuwe Sare, ushaona? Kwa hiyo huwa anaimba mapenzi sana.
Yes.
This time tunamuona kwenye mapiano.
2025.
Au vipi? Amapiano hii hapa.
Amapiano hii hapa ya kwanza, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Unajua kuna namna ambavyo unatakiwa kuitamka eh?
Kuna design fulani ambayo lazima useme wa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yeah.
Yeah, for sure.
Bwana, niwaambie tu washikaji wangu kwamba hii ngoma bwana imefanyika katika studio ya Flavor Music. Flavor Music 1.
Flavor hii ni ya kwa studio yake.
Sasa sina uhakika zaidi katika yote, ila studio ambayo ipo ndio hii hapo, na mshikaji ambaye alihakikisha kwamba kila kitu kimekaa clean anafahamika kwa jina la Masile, nikimzungumzia producer.
Hii ni Flavor Music. Masile, producer huyo.
Ndio mshikaji ambaye assalamu alaikum ambayo tunaifahamu sisi, ndio yeye ambavyo amepita nayo. Ni.